Kwanza nilipokuona, moyo wangu ulitulia. Wewe ni nuru yangu, faraja yangu, zawadi kutoka kwa Mungu. Leo nakuchagua milele, mbele ya dunia na mbele ya Mungu.
Ya mbele ya Mungu na ndugu zetu, nasimama nikiwa na moyo wa shukrani. Ninakuahidi Vaileth wangu mpenzi, nitakupenda daima kwa moyo wa kweli, katika raha na katika dhiki, katika afya na hata udhaifu. Nitakuwa bega lako la kutegemea katika kila hatua ya maisha yetu. Ninakuchagua leo na siku zote, kwa heshima, kwa upendo, kwa uaminifu. Kwa neema ya Mungu takulinda, maisha yangu nayaweka mikononi mwako. Nashukuru Mungu kwa zawadi yako. Wewe ni baraka yangu Leonard mpenzi, kwa moyo wa unyenyekevu na furaha na kupokea kwa mume wangu wa maisha. Takuwa nawe katika kila hali, katika nyakati za furaha na huzuni. Nitakuombea na kukuinua, nikikupenda kwa moyo usio na mwisho. Kwa neema ya Bwana nitakuheshimu, nitakuwa rafiki yako wa kweli. Katika safari hii ya upendo wa milele, nitatembea nawe hadi mwisho wa maisha. Wote kwa pamoja. Ee Mungu tuongoze siku zote, tuwe taa na chumvi duniani. Upendo wetu kuwe kila siku, katika Kristo tukuwe familia takatifu.
Nienzi oh, milele nishazama kule, kwa mabinti nishama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishazama. Lakini natazama kaka ishara, angalia ishara, mimi nishazama. Mama ona, angalia, baba ona, tazama, kaka ona, angalia, mimi nishazama. Mwenye macho ambiwi tazama, lakini nakuomba tazama. Mimi nishazama. Mama ona, angalia, baba ona, tazama, kaka ona, angalia, mimi nishazama. Mwenye macho ambiwi tazama, lakini nakuomba tazama. Mimi nishazama. Ona, angalia, baba ona, tazama.
Benefits boy Moses Bliss. Yeah. No, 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 no. Yeah.
Hillsplay.
Yeah. Have you seen my baby? Have you seen my love? Have you seen my woman, my personal gift from God? I'm more than no data person. This one a full package blessing. God so loved the boy, blessed me with the precious jewel. Oh, oh, oh. I don't find good thing. I'm no longer looking. I found my own flesh, the bone of my bone, yeah, yeah. I don't find good thing. I'm no longer looking. I found the one. Now she dey give me joy. I go carry on, carry on, carry on. Now you ain't get my heart, nothing go tear us apart. I go carry on, carry on, carry on. My baby don't dey play, she's looking so take away. If I did chase 1,000 before, we go chase 10,000 together. Oh my darling, me and you go dating forever. I know they search again, everything I want all in order. My precious woman, my love. Hey, I don't find good thing. I'm no longer looking. I found my own flesh, the bone of my bone, yeah, yeah. I don't find good thing. I'm no longer looking. I found the one. Now she dey give me joy. I go carry on, carry on, carry on, carry on. Now you ain't get my heart, nothing go tear us apart. I go carry on, carry on, carry on, no. My baby don't dey play. She's looking so take away. I go carry on, yeah. Ooh. Enele, enele, enele. Hey.
Oh, Ayomikide, la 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 la, Ayomikide, lo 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 lo, Ayomikide. This is God design, forever you'll be mine, baby.
Yeah.
Fox made it.
Yeah. Fox made it, yeah. I can't believe you'll be my baby now. I can't believe I'm calling you my wife. Samini kona wewe leo, siamini naitimiza ndoto yangu. Tell your mama I go take you to my city. We gon' fly, we gon' ride, picky picky. Window roll, window zaidi ya rafiki. Yeah. Let them know, baby, let them know. Tell your mama I go take you to my city.
We gon' fly, we gon' ride, piki piki. Window roll, window zaidi ya rafiki. Let them know, baby. Let them know, baby.
Oh, Ayomide, la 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 la. Ayomide, lo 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 lo. Ayomide, this is God design.
Forever you be mine, baby.
Oh, Ayomide, la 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 la. Ayomide, lo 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 lo. Ayomide, this is God design.
Yeah.
Forever you be mine, baby.
See, nwa dị mature, spirit get pure. You come and open up the door, so she go there for rich and poor. She classy and demure, but she dey give I go secure. Out of a million, you're the one. Every day I'm wanting you more. Yeah, you dey give me life. My for they be me bad. If I'm baby, it dey sweet me die. The reason I don't wanna see you cry. See, I'm a rich nigga making big figures and your body it's that's a real figure. If life deep, we go dig deeper. On frozen nigga chinchilla. And I make it till early morning. Only you, I no see anybody. On the way father, I'm feeling lucky. My couple of father just hating on we. Tatao. Personally, in a come when you checking on me, I man I go emotionally. Ekwere that we are meant to be. Fact.
Oh, Ayomide, la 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 la. Ayomide, lo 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 lo. Ayomide, this is God design.
Forever you be mine,
baby. Oh, Ayomide, la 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 la. Ayomide, lo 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 lo. Ayomide, this is God design.
Yeah. This is God.
Forever you be mine, baby.
You be mine,
Waine ametoka wapi?
Mama mzaa chema huyo,
Askari wakajiuliza, tulitupa watatu, wanne ametoka wapi?
pitia mlango wa kati, pitia mlango wa katikati.
Kumbe katikati ya tabu Mungu yupo, katikati ya mateso Mungu yupo, katikati ya tabu zako Mungu yupo.
Huyo ni mama mzaa chema. Unaweza ukawapungia mkono kama kanisa, uwape hongera. Ndio, wageukie hata kanisa lako, waambie asante kanisa. Unaenda upande huu. Yes. Tunaomba mabreakers, tunaomba mabreakers, basi mjipange na nyie muingie kanisani. Mabreakers, basi tuingie kanisani. Hao ni breakers wanaingia. Breakers wanaingia.
Hapa nilipo mimi ni kwa neema ya Mungu, vile nilivyo mimi
Hao ni breakers wanaingia kwa madaha kabisa, kwa shangwe kabisa, wanapendeza.
ni kwa neema ya Mungu. Nimetoka mbali, toka mbali, toka mbali, nimetoka mbali, nimetoka mbali, toka mbali, toka mbali, nimetoka mbali.
Yes.
Ainuliwe Mungu wangu juu, atukuzwe Mungu wangu juu, ni kwa neema, ni kwa neema tu, na rehema, neema tu, ni kwa neema tu, neema tu, namshukuru Mungu, neema tu, na rehema,
Kanisa, tuwasapoti kwa makofi.
ni kwa neema tu, namshukuru Mungu, neema tu, na rehema, ni kwa neema tu, na rehema.
Tuwasapoti kwa makofi. Tuwasapoti watoto wetu kwa makofi na vigelegele.
Sio kitu rahisi Anasaidia. Sio kazi nyepesi, Mungu tu anasaidia. Sikutegemea, tegemea, tegemea, sikutegemea,
Tukaze jamani, tukaze hatua. Tusonge mbele Brighton.
sikutegemea, tegemea, tegemea, sikutegemea.
Tuwaiwai kidogo, tuwaiwai kidogo. Tunaenda na muda jamani.
Ainuliwe Mungu wangu juu, asifiwe Mungu wangu juu. Ni kwa neema tu, neema na rehema, ni kwa neema tu, sio nguvu wala akili tu, na rehema, ni kwa neema tu,
Namna hiyo. Wamependeza sana jamani. Makofi na vigelegele wakina mama.
ni kwa neema tu, na rehema, ni kwa neema tu, na rehema.
Kanisa, makofi na vigelegele kanisa.
Uzima ulio nao umepewa na Mungu, umepewa na Mungu. Ebu jiulize, umetenda tendo gani jema?
Sawa kabisa, tunaomba sasa wapambaji wa harusi. Basi tungesogea mahali hapa kwa sababu nyinyi ni wapambaji. Sogea tu karibu hapo, msubirie rafiki yenu. Tumsubirie kwanza ili tuje tukae baadaye.
Kuna jambo Mungu anaweza kafanya maishani mwako, wanadamu wakabaki wanashangaa. Kuna jambo Mungu anaweza kafanya maishani mwako, wanadamu wakabaki wanaulizana. Leo wanakushusha chini, wanakuona huna kitu,
Namna hiyo wanaingia sasa.
Mama
ipo siku watabaki wanaulizana.
Hao ni ndugu wa bwana harusi.
mama ukamwelekeze mzazi mwenzako au shanzi yako mahali atakapokaa.
Wakati Mungu anakuinua, wakati Mungu anakuinua,
Ninaomba mama mzaa chema amkaribishe
wanadamu watabaki wanashangaa, wanadamu watabaki wanaulizana,
shanzi yake na amuoneshe mahali atakapokaa.
Watabaki wanashangaa, wanashangaa wakati wa kuinuliwa kwako wewe, watashangaa, watabaki wanaulizana imekuwaje wakati wa kuinuliwa kwako wewe, wataulizana, watabaki wanashangaa,
Anaenda kumpokea, huyo ndo shanzi yake, ukamwelekeze hata mahali anapoenda kukaa.
Yesu Baba, Yesu ndugu,
wanashangaa wakati wa kuinuliwa kwako wewe, watashangaa, watabaki wanaulizana imekuwaje wakati wa kuinuliwa kwako wewe, wataulizana.
Anaenda kumwonyesha mahali atakapokaa. Twende katika viti vya nyuma kidogo, tusogee katika viti vya nyuma kidogo. Ingekuwa vizuri basi wakakaa katika viti vya nyuma kidogo. Hapo watakaa mabreakers, baada ya mabreakers ni mkae kule nyuma yao.
Leo wanakushusha chini, wanakuona huna kitu.
Kwenye kiti ambacho kinachofuata,
Leo wanakushusha chini, wanakuona huna kitu.
sawa kabisa,
Ipo siku watabaki wanaulizana. Mungu
wanaingia harusi, anaingia bibi harusi,
katika familia ya Yese, nani angejua? Katika familia ya Yese, nani angejua wewe?
anaingia bwana harusi, ndiye anayeingia sasa.
Daudi angeitwa kuwa mfalme, Daudi angeitwa kuwa
Yes, wanapendeza hao.
Wamependeza sana jamani.
mfalme. Ndugu zake walishangaa,
Kanisa, makofi kanisa.
Tuwasapoti kwa makofi na vigelegele jamani.
walishangaa wakati wa kuinuliwa kwake, walishangaa.
Basi tunaweza tukawapungia mikono namna hii, tuwapungia mikono jamani,
Weka vizuri na Yesu,
wamefanya kitu chema mno.
weka vizuri na Yesu.
Yes,
Wakati unabeba mapacha wataulizana, wakati unavishwa pete kidoleni watashangaa, wakati unapata biashara China wataulizana, wakati unafaulu masomo watashangaa.
sawa kabisa, anajidai, nafurahi. Hiyo ndio siku ambayo amepewa na Bwana.
Wewe mwamini Yesu, mwamini Yesu, wanadamu watabaki wanaulizana,
Anasema duniani patakuwepo na sherehe tatu. Hii ni sherehe yake ya pili, ndio maana anajidai. Sawa kabisa,
Watabaki wanashangaa,
Na namna hiyo wamependeza sana.
Imekuwaje wakati wa kuinuliwa kwako wewe?
Makofi kanisa.
Wataulizana, watabaki wanashangaa, wanashangaa wakati wa kuinuliwa kwako wewe, watashangaa, watabaki wanaulizana, imekuwaje
Bwana harusi.
DJ.
wakati wa kuinuliwa kwako wewe, wataulizana.
Haleluya kanisa. Haleluya.
Amen.
Jamani, tumshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Amefanya Bwana, ametenda Bwana. Haleluya.
Amen.
Safi kabisa. Hapa tukitazama ngoni kabisa tuna bibi harusi akiwa amependeza sana, amelivalia vazi la utukufu. Basi tunaomba tugeuke tu pembeni tukamwangalie. Naweza ukageusha tu shingo lako ukamwangalia jinsi anavyopendeza.
Amen.
Tumpungie mikono. Tumpungie mikono. Tumpungie mikono.
Amen. Kanisa, makofi kanisa.
Na yeye bwana harusi akiwa anaenda taratibu kupokea kitu chake kilicho chema.
Hapa nilipo mimi ni kwa neema ya Mungu,
Anapendeza mtoto wetu Vaileti.
vile nilivyo mimi
Bwana harusi, ninaomba uende taratibu sana kwa mwendo ule wa kiharusi harusi.
ni kwa neema ya Mungu.
Uende taratibu sana kwa mwendo ule wa kiharusi harusi.
Nimetoka mbali, toka mbali, toka mbali, nimetoka mbali,
Taratibu huku ukijidai.
nimetoka mbali, toka mbali, toka mbali, nimetoka mbali. Ainuliwe Mungu wangu juu, atukuzwe Mungu wangu juu, ni kwa neema, ni kwa neema tu, na rehema,
Tunaomba ndiye anaenda kumpokea kipenzi chake cha moyo. Anaenda kumpokea kipenzi chake cha moyo.
ni kwa neema tu, neema tu, namshukuru Mungu, neema tu, na rehema, namshukuru ni kwa neema tu, namshukuru Mungu, neema tu, na rehema,
Ndivyo tunavyoendelea kuangalia kabisa. Anaenda taratibu, anaenda taratibu.
ni kwa neema tu, na rehema.
Yes, anaenda taratibu, anampokea bibi harusi, anampokea kipenzi chake cha moyo.
Sio kitu rahisi,
Basi ukifika mahali hapo ungana naye.
Mungu tu anasaidia. Sio kazi nyepesi, Mungu tu anasaidia.
Sawa kabisa. Wanapendeza hawapendezi jamani?
Wanapendeza sana.
Amependeza hawapendezi?
Wamependeza sana.
Anasema mke mwema anatoka kwa Bwana kabisa. Ndugu yetu amemchagua mtu huyu, lakini yeye amemwamini Bwana kama kifaa chema kabisa. Na sisi ndo maana tunaangalia katika macho yetu katika wasana muda huu tukimtukuza Bwana. Wote tupige makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sawa kabisa, bila kupoteza muda, basi watashikana mkono wakija taratibu kabisa.
Ni kwa neema tu, neema na rehema, ni kwa neema tu, sio nguvu wala akili, neema tu, na rehema,
Unaruhusiwa wewe mwenye smartphone kuchukua picha.
ni kwa neema tu,
Wewe mwenye smartphone unaruhusiwa kuchukua picha.
ni kwa neema tu, na rehema,
Ni siku ya Vaileti pamoja na bwana wake.
ni kwa neema tu, na rehema. Uzima ulio nao umepewa na
Vaileti pamoja na Leonard wanaingia kabisa wakifurahi na kushangilia.
uhai ulio nao umepewa na Mungu, uwezo ulio nao
Leonard, umepata kifaa chema.
umepewa na
Ni haki yako kufurahi, ni haki yako kushangilia, ni haki yako
mali ulizo nazo
ambapo wamewaandalia tayari kwa ajili ya kukaa.
Jiulize, umetenda tendo gani jema?
Mtakaa katika viti vya katikati,
Ebu jiulize,
matroni pamoja na patroni, kama vile mnaogopana.
umefanya jambo gani jema? Asifiwe Mungu wangu juu, atupaye vyote. Ni kwa neema tu, na rehema, ni kwa neema tu, ni kwa neema ya Mungu wetu juu, ni kwa neema tu, na rehema,
Sawa kabisa. Weka mambo yao sawa, wanapendeza, wanafurahi.
ni kwa neema tu, tunaishi tunakula, ni kwa neema tu, na rehema, neema tu, ni kwa neema tu, neema tu, Mungu wetu ana neema tu, na rehema, neema tu.
Hayawi hayawi sawa kabisa. Na maharusi wetu tayari wameshafika ndani ya kanisa. Tunamshukuru Mungu amesafiri na kurudi hapa salama. Basi nitamkaribisha mama mchungaji, karibu kwa ajili ya tufungue ibada yetu pamoja na kumuinua mtu. Karibu na ratiba.
Haleluya. Tumpigie Bwana makofi. Ishara ya shukrani kwa ajili ya wema wake na fadhili zake nyingi na uaminifu wake. Ni siku, ni wakati mwingine ulio mzuri uliokubalika mbele za baba yetu. Ndugu zetu maharusi wameweza kuwasili vizuri. Tunakwenda kusikia yale ambayo basi leo anakwenda kuyafanya kwa ajili ya kuwaunganisha wawili hawa kuwa mwili mmoja. Ninaomba nimshukuru Mungu kabla ya kumuinua atakayetuletea neno la Mungu. Ninakurudishia heshima, utukufu na nguvu ni zako Mungu, uketie mahali palipo patakatifu sana. Tuko mbele zako tena katika wasaa huu, e Mungu, pamoja na maharusi wetu ambao Bwana leo hii ni siku yao ya historia ya maisha mapya ya ndoa. Wamejongea katika nyumba yako ili kupata mausia kutoka kwako, kupata baraka kutoka kwako Mungu, unapokwenda kuanza pamoja nao katika maisha mapya ya ndoa. Ninakushukuru kwa kuwalinda na kuwatunza katika kipindi chote cha ubinti na kijana amejitunza, na sasa wamefikia wakati wa kuanza maisha mapya ambayo yamejawa na utukufu wako Mungu. Ninakualika sasa kwa Roho wako Mtakatifu ukaweze kutuatamia mahali hapa. Mahali hapa tutasikia neno lako Mungu linalojenga mahusiano mazuri, linaleta uhusia kwa ajili ya wanandoa wote ambao tuko mahali hapa. Bwana Yesu, asante kuwalinda na kuwafikisha salama. Ni wakati sasa Baba namleta mtumishi wako anayekwenda kusimama katika muda huu ili kuleta maneno yako mazuri ambalo Bwana unakwenda kusema na wanandoa. Pokea sifa na utukufu kwa ajili ya yote, ni kwa naomba kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen. Amina. Basi nichukue nafasi kukaribisha katibu wetu mchungaji uweze kuendelea na ratiba iliyopo. Amen.
Shalom, shalom. Basi nichukue nafasi hii ni wakaribishe tena kwenye ibada yetu ya tukio maalumu la kwenda kufunga ndoa vijana wetu hawa Leonard pamoja na Vaileth, tukio ambalo ni la kibaraka. Na wakaribisha, nasema karibu na Mungu awabariki sana. Nitangulie kuanza kujitambulisha. Mimi kwa majina naitwa Radius Albert, ni mchungaji wa kanisa la Pentekoste Tanzania, natumika kwenye maeneo ya Kaptaigi, kata ya Kibanga, kilomita 16 toka hapa. Lakini hapa pia ni katibu wa jimbo wa makanisa yetu kwenye jimbo la Muleba. Na siku ya leo nimepata neema ya kusimama kama msajili wa ndoa ya vijana wetu ambao sasa wako tayari kwa ajili ya tukio hili. Naomba tumpigie Bwana makofi na vigelegele. Kwa nawakaribisha sana kwa sababu hiyo, karibu kwenye ibada hii ya baraka. Ninahitaji tushiriki baraka hizi pamoja. Na kabla sijaendelea, naomba nifanye mambo kama mawili, kama sio matatu, alafu baadaye nitaendelea na ratiba. Na kwanza, naomba nimtake mzazi au mlezi au kiongozi wa msafara upande wa bibi harusi mtarajiwa anayetamka na mimi nikasikia hata mbingu na waliokusanyika kwamba anamtoa Vaileth, kwamba ninamtoa Vaileth basi aolewe na Leonard. Karibu mwakilishi, mtu mmoja wa kutamka maneno hayo, na Mungu akubariki. Amen. Aolewe. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa kuwa mbingu zimeridhia na familia imeridhia pia, tuko tayari kumtoa Vaileth aolewe na Leonard.
Amen. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Ongeza makofi mengine na kigelegele kingine. Haijatosha kanisa. Amen. Mungu awabariki sana. Naomba kijana wangu Leonard, nikuulize, sawa? Hebu mwangalie huyo binti. Unaweza ukainua shela kidogo ukamwangalia. Hebu inua shela umwangalie, nikuulize swali. Hivi huyu kweli ndiye uliyekusudia kufunga naye ndoa siku ya leo? Pigie Bwana makofi na vigelegele. Lakini pia nimesimama kwa niaba ya kanisa na kwa niaba ya Kristo. Kwa maeneo hayo yote mawili, inaweza ikawa ni ngumu kwenda mwendo kasi, kwa sababu umuhimu wa ndoa ni tukio tunalokwenda kulifanya. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18, nafikiri tutasoma mpaka 20. Mwanzo sura ya 2 18 mpaka 20. Ona nisome mwenyewe. Maandiko yanasema hivi: Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje kila kiumbe hai. Jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akafanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa kuwa ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye atambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Wapendwa katika Bwana, nimeshasema mwanzoni kwamba tukio hili ni maalum sana na ni muhimu katika maisha ya mwanadamu. Tunaposoma andiko au maneno ya Mungu, Yanaturudisha kwenye asili ya mwanadamu ambaye anaishi hapa chini ya jua, mwanzo wake wa uumbwaji. Biblia inaonyesha kwamba mwanzo wa uumbwaji Mungu aliumba mtu. Mungu aliumba watu katika mtu. Aliyeumbwa kwanza alikuwa ni mwanaume. Biblia ambayo imemtaja kwamba alikuwa anaitwa Adamu. Na Adamu baada ya kuwepo akaletewa wanyama, ndege, vikapita mbele yake na kila kiumbe ambacho Mungu alikiumba ili aweze kuviita majina. Na kweli akafanya ile kazi kama Mungu alivyomtaka, na kila alichokitamkia jina likawa ndilo jina lake. Lakini maandiko yanasema Adamu hakuona kiumbe cha kumfaa, cha kufanana naye, cha kumsaidia. Na Mungu akawa na wazo, akaleta usingizi, akachukua ubavu wake mmoja akamtengeneza mwanamke. Biblia inasema akamleta kwa Adamu. Tumpigie Bwana makofi na vigelegele. Kwa hiyo taasisi ya ndoa ikaanza hapo mwanzo kwenye bustani ya Edeni. Maneno haya yananifundisha na kunikumbusha mbali wa kufanana naye. Mimi naamini Leonard umefanya kazi, hata kama kuna aliyekushirikisha huku kuna binti, lakini ulikuja kuona, ulikuja kutafiti. Kwa vyovyote umefika wakati umejiridhisha kwamba Vaileth ndiye anayenifaa kwenda kuishi naye kama mume na mke, na imani hiyo, kwa sababu kutoka ulipotoka nina imani umepita kwenye milima, umepita kwenye mabonde na miteremko ipo, lakini maeneo mbalimbali umewapita mabinti wengi. Na inawezekana ulishajaribu kufanya uchaguzi au kuanzia kwa huyu, lakini kule kamungukia nani? Vaileth. Tumpigie Bwana makofi. Mimi ulichofanya ni jambo jema na liko kibiblia. Mwenyewe ninakumbuka zamani zile wakati ninachumbia, sasa utoto au nini, lakini nilikuwa ninajaribu kufanya utafiti baada ya kumpata binti. Kila ninapokwenda kwenye soko najaribu kuangalia mule kwenye soko kama kuna binti ambaye ana sura kama ya binti ninayemchumbia. Namwangalia kwenye mabinti wengi simuoni. Nikienda kwenye soko nyingine nitafanya hilo zoezi. Kwa hiyo nijaribu kujiridhisha kwamba nimezunguka huko kote kote, sikuwahi kumuona binti ambaye alikuwa na sura kama ya binti ambaye ni mke wangu kwa sasa. Bwana asifiwe. Ni jambo jema. Haina maana ya kwamba alikuwa na sura nzuri kuwazidi wote. Ilikuwa ni chaguo langu. Sawa? Tumishe Steven, sawa? Chaguo lako ni huyo. Sawa? Leonard, unanielewa? Maana yake umezunguka huko, umezungusha macho. Chaguo lako. Sasa isije katokea mahali mwanandoa au kijana wetu leo unafika wakati macho yako yanataka kukudanganya, kunapita sura nyingine kwenye nyakati na majira mengine yanayofuata ambaye inaweza kukushawishi au umbile la mwanamke mwingine kwamba huyu anamzidi mke wangu. Hakuna ambaye unapaswa kumwangalia akamzidi mke wako. Mke wako abakie ndiye huyo huyo na abakie ndiye anayewazidi wote. Haleluya. Haleluya. Lakini haya maandiko yanatufundisha nini? Yanatufundisha tunapoiangalia kwamba akamletea usingizi, akachukua ubavu wake mmoja, akamtengeneza mwanamke, akamleta kwa Adamu. Na wakati Adamu anazinduka alikuwa na furaha nyingi sana, kwa sababu alimuona kama basi amepata kiumbe kinachomfanana, lakini pia akaona kama amepata mtu wa kumsaidia. Sema kamanda.
Kamanda,
Wewe baba, wewe si ila sio Simba kwa wewe. Ulimwambia
kwamba nahitaji uwe mke wangu, kwamba nahitaji uwe mke wangu.
Akamwambia nimekupenda. Ikaishia hapa. Kuna mambo mengine uliyomuuliza huyo.
Ulimuuliza kama anajua kupika? Eh? Ulimuuliza kama anaweza kupika wali? Ulimuuliza kama anaweza kusonga ugali wa muhogo kuchanganya na wa mahindi?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Ukumuuliza? Ulimuuliza kama anaweza kufua vizuri nguo zikatakata? Ulimuuliza kama eh? Ulimuuliza?
Hapana.
Sasa shida iko hapo. Wewe ulimwangalia ukasema nimekupenda. Sijui kama alikupa jibu siku hiyo au akasema nakwenda kuomba. Waga wanapiga mkono wakati mwingine. Takupa majibu baadaye, ngoja niombe. Alafu na yeye wakati anarudi na yeye akukuuliza kama una kitanda au godoro. Yeye akasema Mungu amenikubalia, ndio. Ameshasema ndio tayari, ameshajiingiza kwenye 18. Sasa Violet, unakokwenda kuna kitanda huko? Eh? Kipo? Hujui. Kuna godoro? Ajui. Ajui kwa sababu yeye hakuuliza. Sasa shida inakuja inatokea pale. Mtu ameshaona na huyu mke, alafu anaanza kutamba, anasema mimi mke wa namna gani ambaye hajui kupika? Hivi ulitoa bango la sifa kwamba nataka mke anayejua kupika, anayejua kufanya nini mpaka huyu anaingia? Sio ulimwambia ninakupenda. Sasa kama umempenda Violet, sio kwamba namdhoofisha, mpende kama alivyo. Anajua kukarangiza ajui, basi umeshampenda tayari. Hebu mguse, mwambie nimekupenda kama ulivyo. Mwambie. Mguse kabisa, mwambie nimekupenda kama ulivyo. Hey. Na isitokee sasa unaanza kumpiga kwa fimbo ya kile ambacho mama alikuwa anakifanya. Anaweza akawa hata uwekaji wa chumvi wake ni shida. Akiweka tu anadhani amekadiria inazidi. Sasa usimpige kwa vyakula kwenye macho wakati mnakula. Kwamba hujawahi kuliona hili. Au hajui kuiweka ikaenea. Hayo yapo, hayo yapo. Hayo yapo kwa sababu haujui makuzi yake na malezi. Tuna kabila moja siwezi nikalisema lile, wao binti haruhusiwi kupika kama mama yake yupo. Alafu sasa ukijiingiza 18 na kwenda kwa kwenye ule mji, mwanzoni lazima uwe mpishi, umuingize kwenye matendo, umfundishe. Hali ulipokulia uliona kama ndoa hazina amani, watu hawana hawaelewani kwenye jamii huko. Wewe nenda ukatengeneze ndoa yako tofauti na ndoa za watu wengine. Kwa hapa kuna maelekezo, matakwa ya wanandoa. Kazi yako mama, kazi yako binti unayokwenda kuifanya. Biblia inasema unapaswa kumheshimu mume wako. Kwa hiyo una kazi ya kwenda kufanya ya kumheshimu mume wako. Maandiko yanasema katika kila jambo, lakini maandiko pia yanasema katika Bwana. Nenda ukamtii mume wako. Petro anasema hivi, hata kama enyi wanawake watiini wame zenu. Si ni kweli? Anasema watiini. Anasema hata kama kuna watu wasioliamini. Hamjawahi kusoma? Petro ya kwanza ule mstari wa 3, hamjawahi kusoma sura ya 3, hamjawahi kusoma? Hata kama kuna wasioliamini neno la nani? La Bwana. Waamini kupitia menendo ya wake zao, wake zenu, kupitia nyinyi. Kama kuna wasiookolewa kupitia nyinyi mnavyokaa na wame zenu, nyinyi wanandoa, watu watamani wake zao kuja kanisani, watu watamani kuja kuokoka kwa sababu ya nyinyi mnavyowaheshimu wame zenu. Kwa hiyo hii ndio kazi uliyopewa. Mwanaume hitaji lake ndilo hilo. Mwanaume hitaji lake anahitaji heshima, anahitaji kuheshimiwa. Ndilo hitaji la mwanaume. Nasema na wanandoa wanawake. Haleluya. Wanawake, haleluya. Hitaji la mume wako anahitaji kuheshimiwa, hata kama hana elimu, hata kama hana pesa, hata kama zipo mfukoni, hata kama hajui kuongea kama wewe, hata kama hajui kujieleza, unamdharau kwa namna yake, lakini maumbile yake na nature yake, asili yake mwanaume anahitaji mke anayejua kumheshimu. Na usiponielewa leo, kuna siku unaweza ukanielewa ninachokisema. Hata kama alishanyamaza, Alishakuona unavyotaka ufanye, lakini hitaji liko pale pale. Anahitaji mke. Na kama huyu mtu hajaokoka, neema ya Mungu haijazidi juu yake. Mume ana uwezo wa kutafuta heshima mahali popote pale. Anaweza kutafuta mama, anaweza kutafuta mwanamke anayejua kumheshimu popote pale. Asipompata atulie kwa miguu yake. Na kisha mpata huyu, kama neema ya Mungu haiko juu yake, kumpata huyu itakuwa ni kazi. Naomba nielewe. Kumpata itakuwa ni kazi. Wewe mama usiyejua kuonyesha star. Maandiko yanasema mwanamke usiache kumstai, kumwonyesha nidhamu, kumwonyesha utulivu, kumwonyesha heshima mume wako. Asipoyapata hayo mwanaume, siku akiangukia ndio hao unasikia wamemroga. Hakuna cha uchawi. Amekutana na watu wanaojua kutii na kuheshimu. Violet, Violet, naomba umshike Leonard, sawa? Asiwe na ndoto hiyo hata siku hiyo. Nenda ukamheshimu. Sio heshima ya maneno, onyesha kwa matendo. Hayo yatamfunga kabisa, hata kama itatokea amepitiwa, lakini atarudi kwa tetemeko. Hatuombi litokee, lakini hitaji la mwanaume anahitaji mwanamke anayefanyaje? Anayemheshimu. Tena Leonard, hata kama hajawaambia, lakini hata kwa matendo yenu yale wajifunze yale. Lakini kitakachosukuma haya yatokee, nenda kampende mke wako. Tangulize Mungu, lakini hapa baada ya Mungu usiweke kitu kingine, mengine yaje kama matokeo. Mpende mke wako, mpende kwa matendo. Maandiko yamesema wewe ni kichwa, tena ni mwokozi wa mwili. Neno kichwa sasa hivi limeleta ugomvi. Yaani mwanaume asipoona heshima anajikakamua na yeye, kwa sababu mwanaume ana asili ya uungu kutoka kwenye bustani ya Edeni. Asema mimi ni kichwa bana, mimi ni kichwa. Sawa, ni kichwa, lakini kinachofanya nini? Kwa sababu kazi ya kichwa, kichwa kina kazi. Hebu sema kichwa kina kazi. Mguse Violet mwenzako, mwambie kichwa kina kazi. Mguse, unamwogopa? Wewe Biblia imekutaka kumheshimu, sio kumwogopa. Mguse, mwambie kichwa kina kazi. Basi naomba nimshukuru Mungu, alafu baadaye nitaelekeza utaratibu mfuata. Baba, katika Yesu Mfalme, nakushukuru kwa sababu ya uweza na nguvu na mamlaka vinavyotenda kazi mpaka sasa katikati yetu. Tuko mahali hapa kushuhudia tukio maalum la kijana wetu Leonard pamoja na